Nchini Ethiopia waliokamatwa Oktoba 27 mwaka huu wakiwa katika lori ambapo wengine wawili walifariki dunia wamehukumiwa kutumikia kifungo cha miezi 6 jela au kulipa faini ya shilingi za Kitanzania 500,000, huku lori lililotumika kuwasafirisha likitaifishwa kuwa la serikali. Hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama ya hakimu mkazi Lindi Godfrey Mhini amewatia hatiani kwa mujibu wa sheria ya uhamiaji sura ya 54 kama ilivyofanyiwa marekebisho na sheria namba 8 ya mwaka 2015 na kuridhia ombi la mwendesha mashtaka la kutaifisha gari hilo. Afisa wa uhamiaji mkoa wa Lindi George Christopher Kombe ameelezea kuridhishwa na hukumu hiyo ikiwa ni pamoja na mahakama kutoa fundisho kwa wamiliki wa magari kutobeba wahamiaji haramu kinyume na utaratibu.
Na ni bahati mbaya kwamba wakikamatwa wahamiaji haramu, wenye magari wanakimbia, dereva amekimbia, konda amekimbia, lakini wakipatikana wanakosa la kujibu mahakamani. Labda niseme tu kwa hili, japo sio eneo langu, ni dhahiri kwamba kama kuna mtu kafa aliuawa, kuua ni jinai, na pale walikufa watu wawili. Eneo hili lina watu wake kushughulikia, lakini kwa mtizamo wangu ndivyo ninavyoona na kweli imetokea.
Wenzetu raia wema hasa wa mkoa wa Lindi watusaidie kuendelea kutupa taarifa kama hizi za watu ambao wanapenda kutumia mji wetu kama njia ya kupitia kwenda sehemu mbalimbali, kwa sababu sisi bado Lindi tunaamini kuwa inaweza kuwa sio watu salama. Kwa hiyo nawashukuru raia wema ambao wametupa taarifa hizi, lakini tunawaomba waendelee kutupa taarifa hizi ili hatimaye siku moja wasifikiri kupita Lindi tena, waiache Lindi yetu ikiwa salama.
Mwishoni mwa wiki jeshi la polisi liliwakamata wahamiaji hao ambapo wengine wawili walipoteza maisha kutokana na jinsi walivyokuwa wakisafirishwa.